Brother Jabiri, moja ya mapresenta wakubwa kabisa, moja ya mapresenta wenye heshima kubwa kwenye industry hii ya habari, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kwenye miaka 10 ya EFM. Nataka nipige naye story leo, tupige naye story kidogo mbili tatu kupitia Lokoma TV. Vipi brother?
Salama, mambo vipi?
Nashukuru sana.
Naam, karibuni.
Asante bwana.
Yeah.
Kwanza hongera sana, hongera sana ya miaka 10 kutimiza EFM.
E bana, asante sana kwa sababu ni safari ngumu kidogo, lakini tunashukuru tumeweza kuitimiza, na mimi nikiwa ni sehemu ya hiyo miaka 10 ni jambo la kujivunia, so I'm proud of that.
Kwenye mafanikio siku zote ama safari yote yenye mafanikio kunakuwa na changamoto. Kwako brother Jabiri, kuna challenge gani umezipata ndani ya hii miaka 10 ambazo pengine zilishawahi kwa namna moja ama nyingine kukukatisha tamaa, lakini ukasema hapana, let me do it?
Mimi one of the biggest challenges ya kwanza kabisa niliyopewa ilikuwa ni kuanzisha kipindi cha burudani, na ilikuwa kwa kipindi ambacho nimeingia kulikuwa hakuna kipindi ambacho kilikuwa kinaunganisha Bongo Flava, kinaunganisha pia hip hop, kinaunganisha na urban music kiujumla, yani nyimbo za kimataifa. So my challenge ilikuwa ni kuanzisha kipindi hicho na hakukuwa na muda wa kutosha, kulikuwa kuna saa moja tu. So nilikuja nikakaa chini nikabuni kipindi kinaitwa Ladha 3600 kwa kuhesabu zile sekunde 3600 za saa moja. So kuanzia pale kidogo ndio basi nikaweza kuifanya, na nashukuru niliweza kuifanya kipindi hicho for 7 years mpaka mwaka jana ambapo yalikuja akafanyika mabadiliko. So kwangu ilikuwa ni one of the biggest challenges kwa sababu ilikuwa ni kipindi kipya na nilikuwa najaribu kuona kwamba je, kitaweza kupambana. Unajua vipindi vya aina hiyo vilikuwa viko vingi ama viko vingi, so kuanzisha kingine kipya na kuweza kushika labda inakuwa ni jambo ambalo sio rahisi sana, na nashukuru Mungu kilienda na niliweza kupambana vizuri mpaka nilipofika hapa. Otherwise, changamoto nyingine kubwa ni jinsi ambavyo watu wamekuwa wakinitafsiri. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi nipo tu cool, nafanya tu mambo yangu mwenyewe na nini, lakini sometimes inakuwa ngumu kidogo kwa watu kunielewa kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye na misimamo, na misimamo yangu ilikuwa ni miongoni mwa misimamo yangu ni kusupport wana hip hop, unajua, na kama unavyojua kwenye nchi yetu hii wana hip hop kidogo wamekuwa ni kama watu wanaonekana kama wapinzi, yani kama wapingaji hivi wa mambo na nini. So I had to promote watu wa hip hop, na nilisema kwenye kazi yangu nitawasupport wote, yani kwamba nitawasupport watu wa hip hop, nitawasupport watu wa Bongo Flava, wote nitawapa nafasi sawa. Lakini unajua unapokuwa na watu wa hip hop mara nyingi watu wanakuchukulia kama ni mtu wanakuchukulia kama ni mtu fulani mgumu sana. Baliani na unajua, yani kuna watu wanajihisi wanakutafsiria, na wakati mwingine unaweza watu wakakuona kama una kiburi, lakini kumbe sio kiburi, nakuwa tu ni just wewe unakuwa upo kwenye hip hop na nini, na mara nyingi kutokana na hiyo misimamo yangu na nini, inakuwa mimi ni ngumu sana kukubaliana na vitu ambavyo vinakuwa naviona sio sawa. Game yetu imejaa ubabaishaji mwingi, mambo ya kiduanzi kiduanzi mengi. So mimi huwa sikubaliani na mambo mengi ya kiduanzi, na watu wengi wamekuwa wakiamini yale mambo ya kiduanzi ni sehemu ya biashara, you see, eh? So kwa sababu mimi nakuwa sikubaliani nao, kwa unaonekana kama mtu fulani mkorofi na nini. That's the biggest challenge ambayo nimekuwa nikiipata, lakini I'm thankfully so far sehemu ambayo wanafanyia kazi wanaelewa vile vitu ninavyovifanya na nini, kwa hiyo kidogo inakuwa inanipunguzia ile tension, unajua, lakini otherwise mengine ni ya kawaida ambayo natumai watangazaji na watu wa habari wengi wanakutana nayo, ni yale yale ya kawaida. Yes.
Speaking of watu kutokukuelewa katika engo ya misimamo yako na kile ambacho unakiamini, na hususan hili jambo linagusa zaidi kwenye muziki wa hip hop. Pengine unadhani ni nini? Ni tatizo la wasikilizaji ama tatizo ni kwa wasanii wenyewe ama wasanii wengine ambao hawafanyi hip hop ndo watu ambao pengine wanaweza wakawa wanaleta vikwazo vingi? Kwa sababu ukitizama moja ya sifa kubwa ambayo unayo ni moja ya mwandishi mzuri ambaye una uwezo wa kuchambua hip hop na ikaonekana hip hop katika namna ya positivity yake, kitu ambacho watu wengi pengine wanashindwa kuelewa. Ni nini siri ya hip hop kwako, na hip hop kwako ina define ipi pengine?
Yeah. Sasa unajua kwanza kuhusiana na swala la misimamo, unajua muziki duniani kote uko controlled, yeah? Hasa unapozungumzia mainstream music, ambapo hii ndio tofauti kidogo ya hip hop na watu ambao wapo kwenye culture ya hip hop ambao wanafanya muziki, na akiwa yupo katika misingi ya hip hop, akiwa anakomaa nayo, ni lazima ataonekana kuna vitu fulani havikubaliani. So kimsingi ni kwamba watu huwa hawakubaliani na watu ambao wana misimamo yao ama wana misingi yao, na muziki uko control all over the world, hata huko duniani, I mean, kimataifa nini, muziki uko control. Yani lazima kuna a group of people ambao wana nguvu ndio huwa wana control game, na sio tu Bongo, sehemu nyingi unasikia msanii fulani amefail kwa sababu fulani, unajua vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata hapa nyumbani watu wapo controlled. Kuna watu ambao wana nguvu kwenye mziki ambao wana control mziki na nini, na wao ndio kama waendesha biashara, hao ndio ambao wamekamata masoko. Kwa wakati mwingine nawaelewa wasanii ambao wanalazimika kuingia huko kwa sababu ya kutafuta chochote kibiashara na nini, lakini wapo wana hip hop ambao wameamua kustick na misingi yao. Hao ndio wanaonekana wakorofi, hao ndio wanaonekana wapati support. So same to if you are a DJ ama presenter, nayo una stick katika hiyo misingi, lazima utakumbana na hivyo vitu. So ni vitu ambavyo vipo na ni swala tu la watu kukubaliana, tunakupeana room. Huko mtoni mziki huko umekuwa controlled, si ndio? Lakini bado wana hip hop wanaweza kupata walau nafasi. Wana hip hop wanafanya vizuri, wanauza mauzo mazuri ya kazi zao, si ndio? Ukiangalia let's say kwa mfano hip hop ya America, kuna waduanzi waduanzi kibao sasa hivi, si umeona? Lakini bado unamuona Kendrick Lamar akitoa album anauza vizuri, J. Cole anauza vizuri, au sio? Eh? Kuna kina nani, kina Joey Badass wale, unajua wanauza vizuri, wanaendelea. So sisi kinachotakiwa nyumbani hapa ni watu kukubaliana na hali, au sio bana? Unakubaliana tu na hali kwamba kila mtu afanye kile ambacho anakipenda, lakini wapewe nafasi sawa. And hapo ndio tatizo lilipo, yani watu kutoa nafasi sawa.
Kwa maana kwamba kwa maana hiyo ni wewe unaona kama pengine kuna namna ambavyo kama wasanii wa hip hop hawapewi kipaumbele kama vile ambavyo wasanii wengine wa nyimbo zingine wanavyopewa nafasi na kipaumbele kwenye performance stage, top 20 na nini.
Yani iko wazi kabisa, iko wazi, wasanii wa hip hop hawapati nafasi ambayo wanatakiwa wapewe, au sio? Hasa wale ambao wako wanafanya conscious music, hasa hasa. Let's say kwa mfano watu hapa wanapambania sijui masuala ya kwenda international na nini, si ndio? Tuna rappers ambao wana uwezo wa kufanya mziki international vizuri kabisa. Kuna dogo mmoja anaitwa Yeyo, nafikiri unamfahamu, ni bilingual rapper, ana uwezo mzuri. Unamfahamu Mex Cortez? Unamfahamu mtu anaitwa Fresh Like R? Unawafahamu wawe? Hao watu ni watu ambao tunaweza tukawapeleka international levels na wakaenda vizuri. Lakini pia let's take a look kwenye vijana ambao wana rap. Unajua hatuwezi kuwatoa rappers kwenye utamaduni wa hip hop, si ndio? Do you see rapper kama Young Lunya? If Young Lunya akitokea kwenye, umeona show zote, Young Lunya akitokea kwenye show zetu hapo, unaona wale kids wanavyofurahia, wanavyoruka naye. How unaweza ukaniambia kwamba hip hop haipendwi? Because Young Lunya ni rapper, sawa? Hatuwezi kumtoa Young Lunya kwenye utamaduni wa hip hop. Kunaweza kuwa kuna differences ndogo ndogo, labda kwenye uandishi, kwenye nini na lifestyle na nini, lakini ye bado anafanya hip hop, si ndio? Unamuona yule anavyoingia, unamuona Mondi Central Zone akiingia anavyorusha watu, unamuona Country Boy. Unafikiri wangekuwa wanapewa nafasi sawa na A-list artist wale, wakawa wanapewa nguvu sawa, si ndio? Wanawezeshwa sawa, unafikiri game ingekuwa iko wapi?
Ingekuwa hot na ungekuwa kwa mbali sana.
So hata hao kina Mex Cortez au kina wale kina Yeyo wale, achana na wale bro mabro zao ambao washakuwa magwiji, achana no, achana na wale wa zamani.
Abumkubamfu, yeah.
Nazungumzia kuna generation fulani ilikuja ikapokea hapo, hiyo ya kina Nikki Mbishi, kina One the Incredible au si ndio eh? Hao washakumbana na vitu vingi, ndio maana umeona sasa hivi wameamua kufanya mambo yao kimya kimya, wana release albums, wanauza, wana wateja wao na ni maisha yao wanaenda, si ndio? But this new generation pia watu wanai disappoint. Yeah.
Okay, sasa pengine kwa kumalizia nilikuwa nataka bro utoe pengine ni kitu kipi ambacho watu wanatakiwa wafanye pengine kuweza kupush hivi hii music at the same value, zipewe same energy. Pengine hii inaweza ikasaidia vijana wengi kuweza kujipata kwenye hip hop, kwa sababu wapo ambao wanakata tamaa kwa kuona kama hip hop haifai tena, ngoja tuimbe na nini.
Hamna, yani watu wanatakiwa wawe real tu, au sio? Yeah, yani people should keep it real, yani kwa sababu kama wewe upo kwenye industry ya muziki na unabagua baadhi ya wasanii kwa sababu labda ya misimamo au mitazamo, that's BS, unajua, si ndio? Eh? Kama watu kwa mfano let's say wale kina AKA wale, si ndio? So wamekuwa wasanii wakubwa Afrika, si ni rapper, eh? Kina Cassper, si ndio? Si ni marapa? Why, kwa nini sisi hatuwezi kutoa marapa wakubwa kwa ukubwa ule Afrika? Tunang'ang'ania wasanii waimbaji watatu au wanne, yani kwamba ndo hao hao, yani we always tukiangalia, si unajua, utamwangalia Diamond, utamwangalia Harmonize, Alikiba, and kidogo they trying to push Marioo a little bit, ingawa bado, lakini hao watatu ndo tunataka tuwapush pale pale. Why not rappers? Au sio? Kwa nini usichukue rappers ambao wana uwezo wakafanya tena tena? Hawa rappers kuna bilingual ambao ni noma mzee, wanapiga Kiswahili na Kiingereza vizuri. Yule Yeyo nafikiri unamfahamu Yeyo.
Nishaona kazi zake.
Yes, Yeyo ana kila kitu, si ndio? He can rap, anaweza kuimba kidogo. Wanajifanyaga wao maswala sijui ya muonekano, Yeyo ana muonekano pia, au sio bwana? Yeah, no homo no didi wanasema siku hizi. Ana huo muonekano anaotaka na nini, lakini ukiwauliza wanatokea huku, wanatokea huku, si ndio? If you listen to Yeyo au Mex Cortez, si ndio? Kiuandishi, flows na nini, wako mbali sana, wako mbali sana. Na surely kabisa watu kibao wa mtoni wakiwasikia wasema da, huyu ni Mtanzania, yani mtu anashangaa. Na hiyo sio kwa sababu anajua Kiingereza, hata wakipiga Kiswahili bado wana make sense, si ndio? Kwa hiyo yani mi nadhani ni watu tu waachane na mentality hizo za kiduanzi, watu waache roho mbaya pia wawe real, si unajua bwana. Kwani mimi mwana hip hop nikifanikiwa wewe unaumia nini? Au sio? Alafu cha ajabu ni kwamba watu ambao wanafanya mitikasi kama hiyo wengine wanakuwa ni watu ambao wamefanikiwa tu. Unaelewa eh? Kwa hiyo it's BS, yani it's BS kabisa. Kwa hiyo watu wanatakiwa tu wawe real. They should keep it real. Hailazimishwi, hailazimishwi. Biashara kila mtu anafanya ile ambayo yeye anahisi kwamba inamlipa. Lakini hao wengine ambao nao wanafanya biashara yao wapewe tu support na mambo yaende. So unajua? That's all.
Bwana brother Jabiri ameweza kukueleza namna ambavyo ana kilio kikubwa juu ambavyo hizi biases zinatokea kwenye industry ya muziki wetu, badala ya kusupport music yote katika thamani inayolingana, kumekuwa kama kuna watu wanataka watu fulani wapushiwe waende zaidi, wengine wasiende, ama aina fulani ya muziki uende, huu hapa usiende, hawa wapewe thamani zaidi, hawa wasipewe. Tunataka tu keep real as hip hop inaweza kutuwakilisha Tanzania katika levels kubwa kwenye stages. Umetajiwa mfano wa wasanii ambao wakiingia kwenye stage wanafanya vizuri na wanaua na wanaua sana, na wewe mwenyewe umekuwa ukiwatizama namna ambavyo wamekuwa wakifanya poa. Una mtazamo gani nawe kuhusiana na kile Jabiri ambacho yeye amekizungumza? Drop comment yako kwenye Lokoma TV kwa sababu wewe ni sehemu ya Lokoma TV. Mimi naitwa Chombo Dongonoya, tuko kwenye kufurahia miaka 10, lakini pia miaka 10 inafurahiwa ikiwa pamoja na sherehe ya Muungano leo tarehe 26. Kwa hiyo we happy. Neno moja kwa Muungano bro.
Ah, bana,
Na Zanzibar pia, hatuoni wasanii pia hip hop. Hivi ushaisikia artist yote wa hip hop toka Zanzibar?
wapo kule ukienda wapo. And then wapo yani wakali. Kuna yule anaitwa Zenji Boy yupo mkali. Yeah, wapo. Wapo. Kuhusiana na muungano bwana, mimi the only thing I can say ni kwamba upendo yani. Upendo yani.
Love.
Yeah, love, kwa sababu muungano una mambo mengi sana. Nafikiri unakuwa unaona mara huyu kasema hivi, kasema hivi. There's a lot of BS going on and hai make sense sana. Unajua, kwa mfano mimi ni yani mimi ukisikia matunda ya muungano ndo kama mimi. Si unajua eh? Mi baba yangu ni Mzanzibari pure kabisa 100%. Alafu marehemu mama yangu ni from Mbeya. You see?
Nyakyusa.
Yes. Kwa hiyo actually kuna kabila wanaitwa Wanyamwanga.
Yeye ndo alitokea huko na sema alihamia Zanzibar miaka mingi sana, almost kwenye 70s huko. Kwa hiyo alikuwa mpaka culture imebadilika. Alikuwa katika uhai wake ukimwona unaweza ukadhani Mzanzibari kabisa, lakini she was from there. So umeona eh? Kwa mfano kama mimi hapa ni tunda la Muungano. Baba yangu ni Mzanzibari pure kabisa and mama yangu ni from there. Sasa unaweza ukaona hiyo ni jinsi gani hichi kitu ni very Yeah, so kuhusiana na Muungano, watu waendelee kudumisha love, upendo.
Inatakiwa kiendelee tu pale. Haina noma bro, mimi nashukuru sana.